Ninakuletea neno la Mungu kutoka Yohane sura ya 4 mstari wa 5 hadi 42, ambapo Yesu Kristo amejifunua kwamba ni mkombozi anayeleta uzima, ambaye kwetu sisi ametukomboa kutoka dhambini kwa kutufia msalabani, na zaidi ya hayo amejishusha kutoka katika hali yake ya umungu akawa mwanadamu kwa kuzaliwa na mama Bikira Maria, akakaa nasi, akashuhudia shida zetu, akijaribu kutukomboa kutoka katika hali ya dhambi ambapo sisi tumezaliwa na dhambi hizo, dhambi hizo ambazo zinaondolewa kwetu sisi na sakramenti ya ubatizo. Yeye amekuja kutukomboa, aliishi pamoja nasi kama sisi, japo hakutenda dhambi. Leo katika Injili Yesu Kristo anakutana na mwanamama ambaye alimkuta kisimani, akamuomba ampe maji ya kunywa, na kwa sababu yule mama alimuona Yesu Kristo kwamba ni tofauti na kadiri ya sheria na mila na desturi za Wayahudi, akawa anamwambia Yesu Kristo kwamba yeye hawezi kumpa maji kwa sababu ni Msamaria. Maana yake Wayahudi walikuwa wachangamani na Wasamaria. Lakini Yesu anamwambia, kama ungalijua mimi ni nani, ungeliomba mimi maji na ningekupa maji ambayo hayakauki kabisa. Na kwa sababu hiyo sisi Wakristo wa Katoliki imepaswa kumfuatilia na kumpenda Kristo kwa kufuata amri za Mungu na za kanisa, kusikiliza neno la Mungu, mahubiri, maonyo ya kanisa na mafundisho za kanisa na sheria za kanisa juu ya funga yetu, hasa kipindi hiki cha Kwaresma. Kipindi cha Kwaresma tunaongelea sana habari za kufunga, kusali, kutubu, kufanya hija, na zaidi hayo kusoma neno la Mungu na kulitafakari. Na tunaposoma neno la Mungu na kulitafakari, tusiishie katika kutafakari tu, bali tuliweke katika matendo, huku tukiwatafuta wahitaji, kuwapa mahitaji yao ya muhimu, na zaidi ya sana kile tunachokifunga tukiweke kama hakiba, na baadaye mwishoni mwa mfungo au katikati mwa mfungo tuweze kukipeleka hicho tulichokiweka kama akiba kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao ni wahitaji kipindi hiki cha Kwaresma. Tumsifu Yesu Kristo.